Ndugu watazamaji, nilioko mbele yenu naitwa Dr. Baragomwa, tabibu wa tiba asili au tiba mbadala. Kwa leo nimewaletea kipindi kingine cha ugonjwa ambao nazungumzia ugonjwa wa figo ambao kwa sasa imekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Figo ni kiungo muhimu ndani ya mwili wa binadamu ambacho hufanya kazi ya kuchuja sumu ndani ya mwili, kuondoa kemikali ndani ya mwili, kuondoa uchafu na majimaji ndani ya mwili, na pia figo inafanya kazi ya kuzalisha chembe chembe nyekundu za damu. Kwa hiyo kwa leo nawaletea kipindi cha kuelezea figo kama nimevyoelezea kwa kifupi. Kwa hiyo kwa sasa imekuwa ni changamoto kubwa sana la maradhi ya watu wengi kusumbuka na ugonjwa wa figo. Kwa kuwa binadamu wengi tunaishi pasipo kuchukua vipimo, unakuta mtu anaishi na dalili za figo bila kufahamu. Kwa hiyo tunaposema ugonjwa wa figo ni pale ambapo figo inashindwa kufanya kazi zake mbalimbali zikiwemo nilizozitaja hapo. Kwa kuwa ni kiungo ambacho kinahimili shida ndani ya mwili, mtu anaishi na dalili bila kufahamu kama yeye ana ugonjwa wa figo. Kwa hiyo kwa kifupi, hebu tuangalie dalili za ugonjwa wa figo. Mtu mwenye ugonjwa wa figo anakuwa na dalili mbalimbali, mojawapo ni kama zifuatazo: kuvimba mwili, miguu, mikono na uso. Unakuta mwili mtu anakuwa na vimba viungo hivyo. Hii ni kutokana tayari figo inakuwa nashindwa kuchuja sumu ndani ya mwili. Pia dalili zingine za figo ni mtu kuwa na kichefuchefu na baadhi ya wengine kila chakula anakuwa anatapika. Dalili nyingine ya mgonjwa wa figo ni mtu kuwa mdhofu, pia unakuta wale wengi wanakuwa na uzito mdogo. Dalili nyingine ni kuishiwa nguvu. Unakuta mtu anakuwa na ishiwa nguvu ndani ya mwili, yaani mtu anakuta hana nguvu. Hizo ni dalili mojawapo za ugonjwa wa figo, ambapo mtu mara nyingi anazipata dalili hizo tayari pale ambapo figo inakuwa limeshaathirika zaidi. Kwa hiyo imekuwa kuna changamoto sana kwa karne ya sasa kwa watu kuamini kwamba figo haina tiba. Hapana, si sahihi. Dr. Baragomwa nimewaletea tiba ya dawa ambayo watu wengi alhamdulillah wametumia dawa hii na wanaendelea kutumia dawa, na kuna watu walikuwa wako kwenye kliniki hospitali kubwa kama Muhimbili, Benjamin Mkapa, nimewatibia, wamepimwa, wako vizuri, wamepona, ambao walikuwa wengine wameambiwa figo zao zimeferi. Ni dawa ambayo inafanya kazi vizuri sana kwa uwezo wake Allah. Kuna wengine wamekuwa wakipata mafanikio kwa muda mfupi. Unakuta mtu anakuja anachukua dawa ndani ya siku 3-4, alikuwa akifanyia labda dialysis, mkojo unatoka kwa shida. Unakuta mtu anapata dawa hii ndani ya siku 3 anatumia, mkojo unatoka vizuri. Na moja ya mafanikio ya utendaji kazi wa dawa ya figo, cha kwanza ni kwenda kusafisha mirija ya figo katika kuondoa sumu ndani ya figo, hasa urea, maana urea ndiyo sumu nyingi iliyoko inayoathiri figo. Kwa hiyo utajikuta mtu ataanza kuwa na kojoa vizuri. Kuna watu alhamdulillah wametumia dawa siku 3, ananipigia simu anasema nilikuwa mwili umevimba, sasa hivi tayari mwili umekaa vizuri, umeanza kuwa vizuri zaidi na zaidi. Watu wametumia dawa vizuri na wanaendelea kutumia. Kwa hiyo nataka niwaaminishe Watanzania kwamba tumwamini Mwenyezi Mungu ambaye ameleta neema ya tiba mbalimbali. Kikubwa iwe tiba iliyo sahihi. Kwa hiyo tusikate tamaa kwamba tiba ya figo haipo. Hapana, ipo. Dr. Baragomwa nimewaletea dawa inaitwa Akasozi. Akasozi hii ni dawa ambayo inatibu figo vizuri, hata kwa wale ambao figo zimeferi. Wapo ambao alhamdulillah nimewatibia, wamepimwa, wamepona mpaka leo, ambao figo walikuwa wameambiwa zimeferi. Dawa hii matumizi yake, unakunywa vijiko 10 vya kulia chakula, unaitikisa kwanza, unatikisa vizuri, then unakuwa unapima vijiko 10 vya kulia chakula, unaweka kwenye kikombe, unakunywa kutwa mara moja tu. Utakunywa leo, kesho, kesho kutwa mtondogo unaacha. Yaani kwa kifupi unakunywa siku 3, siku ya 4 unaacha, unakunywa siku 3, siku ya 4 unaacha. Ni dawa alhamdulillah ambayo watu wamepona vizuri sana, ambayo dozi yake ni chupa 2. Japo kuna watu ambao walikuwa tayari wanafanyiwa dialysis wametumia chupa 3, lakini kuna watu ambao pia wametumia chupa 1 wamekuwa vizuri, wale ambao walikuwa hawajafikia hatua ya kufanyiwa dialysis.
Kwa hiyo muwe na imani, ni dawa ambayo watu wengi wamepona vizuri vizuri sana. Kwa hiyo naomba tuwe na imani kwamba sio kwamba dawa figo haina tiba, hapana, ni tiba iliyo sahihi. Dr. Baragomwa nimewaletea tiba ambayo inaitwa Akasozi. Dawa hii inapatikana kwangu Dr. Baragomwa pekee, sijaona branch nyingine. Usipoipata kwangu, basi uwe makini, utakuwa umepata dawa isiyokuwa sahihi. Kwa hiyo naomba niwape imani, niwaaminishe kwamba ni dawa ambayo watu wamepona. Mimi ni mcha Mungu, siwezi kusema uongo. Kuna watu wametumia wamepona vizuri sana na wamepimwa kabisa hospitalini. Na pia sio kwamba inatibu figo pekee, pia inatibu hadi bandama. Kuna wale wagonjwa ambao wana bandama ambao tayari tumbo limevimba. Kama na mgonjwa ambaye anahangaika na bandama, basi ni tiba sahihi pia ya ugonjwa wa bandama. Akasozi hii ni tiba sahihi pia ya ugonjwa wa bandama. Watu wametumia dawa wamepona vizuri bandama na waendelea na shughuli zao. Dawa hii kwa mawasiliano zaidi inapatikana kwangu Dr. Baragomwa, ambapo ofisi yangu niko Temeke Tandika. Temeke Tandika. Kwa sasa ofisi niko Temeke Tandika. Nitakapo fungua pengine nitawatahadharisha, nitawataarifu kwamba sasa hivi inapatikana pia sehemu kadhaa, ila kwa sasa ofisi yangu niko Temeke Tandika. Ukifika Tandika, hasa roundabout ya Majaribio, ukifika pale ndipo karibu na ofisi yangu. Ukipiga simu unanifikia moja kwa moja kwa wale walioko ndani ya Dar es Salaam, na kwa wale walioko nje ya Dar es Salaam mikoa mingine nawatumia kwa njia ya basi, hata nje ya nchi nawatumia, dawa inafika vizuri. Nimetuma nchi mbalimbali nje ya Tanzania, wametumia na wanashukuru na wanaendelea kutumia mpaka leo. Pia napatikana mitandao ya kijamii WhatsApp, YouTube, Instagram kwa jina ukiandika Dr. Baragomwa, GTB Figo by Dr. Baragomwa, utaingia YouTube utanipata maradhi mbalimbali, tezi dume utanipata maradhi mbalimbali, napatikana YouTube, WhatsApp, Instagram. Kwa mawasiliano zaidi namba zangu mtakuwa mnaziona hapo kwenye kioo, zitakuwa zinapita. Kwa hiyo hasa namba ya Airtel ndio inayotumika sana kwenye WhatsApp, Instagram, namba ya Airtel ambayo inaishia na 77. Naweza kazitaja 0694029277, 0694029277, kwa Tigo 0655782996, 0655782996, ila Airtel ndio sana sana iko mtandaoni 0694029277. Kwa hiyo uwe na imani, tiba sahihi, watu wanapona vizuri. Kwa hiyo kwa mawasiliano hayo uwe na shaka nipigie, utanipata mimi mwenyewe Dr. Baragomwa, tutaongea, dawa itakufikia bila shida. Kwa hiyo naomba muondoe shaka na msio na imani kwamba tiba ya figo ipo. Hapana, figo ni dawa nzuri sana Kasozi, watu alhamdulillah wametumia na wanaendelea kutumia, wamepona vizuri. Yaani unapimwa na unakuta mtu mkojo hautoki, anatumia siku 3 mkojo unatoka, siku 4 mkojo unatoka, na ndiyo mafanikio ya mtu mwenye ugonjwa wote wa figo.